Yes, siku ya leo ni siku ambayo upendo kwa mashabiki wa Yanga, na siku ya leo nikwambie kwamba mtazamaji wa Rich Media, leo ni Aprili 27, 2024. Karibu sana mtazamaji, na leo ni Jumamosi ambayo mashabiki wa Yanga wameamua kwamba wakafutie machozi kupitia katika mchezo wao wa leo. Leo wanaweza kumkaribisha Coastal Union katika dimba la mitaa ya Azam Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania. Ni NBC Premier League, Young Africans dhidi ya Coastal Union ya kule ya mtaa ya Tanga, naweza nikasema kwamba jiji la La ama mitaa ya Tanga. Sasa wameshakwisha kutamatisha mchezo wao kati ya JKT Tanzania ambapo walikaribishwa kimsingi kabisa Meja Jenerali na JKT wenyewe kule mitaa kule Mbweni. Goli ni sufuri bin sufuri, na sawa wameamini kwamba mchezo wa leo ni kama wanaenda kufutia machozi, lakini pia kocha wa Yanga Miguel Gamondi aliweza kuzungumza kwa urefu kwa upana juu ya uwezo wa Costa upo na nyakati nzuri kweli kweli, kile ambacho amekifanya basi ameona kuona kwamba pengine kuna ushindani ambao utafanyika kwa siku ya leo, na vuta ni kuvuta, wanatamani kila mtu aweze kufanya vizuri akiwa nyumbani kwao. Wanasema kwamba kila mtu atambe kwao, pengine Young Africans wanaweza kuchukua leo alama tatu. Mimi sijui, nitazidi kukupa story zote ambazo kitatokea leo, nitazidi kukupa story kile ambacho amekizungumza kwa siku ya jana. Naweza nikanukuu kocha Miguel Gamondi, then nikupe story ambayo imenitia hapa kupitia Rich Media. Ni Pacome tutamzungumzia leo, lakini pia kile ambacho amekizungumza jana kocha mkuu wa Yanga Argentina Miguel Gamondi amesema tumetoka kucheza mchezo kwenye mazingira magumu na tuna njaa ya kupata alama tatu. Hautakuwa mchezo rahisi kwa sababu Coastal Union ni wazuri kwenye kuzuia mashambulizi, lakini tumejipanga vizuri kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye mchezo wa kesho ambao ni mchezo wa leo, amesema kocha Miguel Gamondi. Bana, kile ambacho amekisema tena amesema mechi zinazokuja karibu sana, muda wa maandalizi unakuwa mdogo. Jana tumefanya mazoezi ya kurejesha miili sawa kwa wachezaji, na leo tutapata muda kidogo, na ambayo ni kwa siku ya jana, wa kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho, na hapo ndipo nitajua wachezaji wa kuwatumia. Mchezo wa leo ambao ni leo unahitaji sana ubora wa wachezaji, angalau tunaenda kucheza kwenye uwanja wenye mazingira mazuri. Muhimu zaidi kesho ambao ni leo ni kuweka mpira wavuni na kuibuka ushindi. Hichi ni kitu ambacho amekizungumza Miguel Gamondi, amezungumza, pengine ina maana kubwa sana kuona kwamba kuna makubwa ambayo yatafanyika kwa siku ya leo. Mchezo nikukumbusha kwamba mchezo wa leo ni saa 12 kamili za jioni. Nitakuletea story nzima ambayo imetokea kwa siku ya leo A to Z. Kile ambacho kimetokea nitaendelea kukufafanulia A to Z kile ambacho kimetokea. Mchezaji Mshery ameweza kusema tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunapata alama tatu leo. Coastal Union wako kwenye ubora mzuri sasa hivi na sisi tunajua hatuwezi kuwa mabingwa bila kupambana na timu ngumu. Unaona bana, hichi ni kitu ambacho amekizungumza mchezaji kutoka Young Africans, kipa nambari 3 nikimzungumzia Abdultwarib Mshery, timu ya wananchi daima mbele mwiko nyuma. Kitu ambacho amekizungumza basi kina mantiki kubwa. Pengine unatamani kujua pengine Pacome Zouzoua atacheza leo katika mechi. Kila mtu amekuwa na maono yake, kila mtu amekuwa na mtazamo wake. Pengine kipi ambacho kinamsumbua Pacome? Niko hapa kukupa full package story. E bwana, tumeshuhudia wote kile ambacho kimefanyika, kinamaanisha kwamba pengine kuna jambo ambalo litatendeka kwa siku ya leo. Mchezo wa leo utakuwa ni moja kati ya mchezo mgumu kweli kweli, mchezo ambao wa kurudisha heshima Young Africans kama wachezaji ambao wamekuwa wakifanya makubwa sana hususa katika soka hili la Tanzania. Tumeshuhudia ubora wao umekuwa uko very good kweli. Tumeshuhudia kile ambacho wamekifanya, basi kina deserve kuona kwamba wanaaminika kufanya makubwa hususa katika msimu huu ambao umeuanza vizuri kweli kweli, lakini pia wanaelekea kutamatisha msimu wa NBC Premier League. Tumeshuhudia kile ambacho wamekifanya, basi kina deserve kuona kabisa wachezaji hawa wanakuja kufanya makubwa sana hususa katika NBC Premier League. E bana, Pacome Zouzoua ana mechi nyingi ambazo hajashiriki. Tumeshuhudia barua ya FIFA, barua ambayo imetoka kufungiwa usajili, watu wakiamini kwamba mchezaji ambaye amesababisha mpaka Yanga wafungiwe usajili ni Pacome Peodoh Zouzoua, kwa sababu hajacheza mchezo mingi, Waamini kwamba pengine ndio wanaowadai. Zimekuwa tafsiri kubwa sana, kila mtu amekuwa akizungumza katika ugao wake wa kimichezo. Pengine ina maana kubwa sana kwa nini imezungumzwa swala hili, ina deserve kuona kwamba kuna jambo ambalo pengine linafanyika, kwamba kwa nini Pacome hajacheza. Tunafahamu kabisa, tumeshuhudia aliomba kucheza mchezo kati ya ilikuwa ni Yanga Sports Club, alimkaribisha Simba Sports Club katika dimba la mitaa ya Benjamin William Mkapa. Wote tuliweza kushuhudia mechi ile ambapo Young Africans waliweza kutoka goli 2, lakini pia wenyewe Simba waliweza kutoka goli 1. Mechi ile waliweza kuachia wazee wa kazi, wazee wa Yanga, ambapo waliweza kushuhudia ile mechi na kuweza kutazama kwamba mechi hii wanaamini kwamba Young Africans wanaweza wakashinda. Wote tumeweza kushuhudia Pacome Zouzoua hakuweza kushiriki mechi hiyo. Tulishuhudia kwamba sasa Pacome Zouzoua hakuweza kushiriki mechi hiyo. Wote tuliweza kushuhudia alikuwa jukwani, alimuomba kocha wa Yanga ashiriki hata kidogo, angalau aweze kucheza na wenzake. Pia refa, amini kocha wa Yanga aliweza kukataa kushiriki Pacome katika mchezo huo. Tafsiri ni kwamba mchezaji bado hayuko vizuri sana. Kwa mujibu wake anaamini kwamba mpaka aweze kukaa fit ndo ataweza kuwa vizuri. Taarifa zimekuwa zikienea pengine Pacome leo kwa siku ya leo kusini anaweza kacheza, lakini pia ni story na propaganda za hapa na pale. Naweza nikasema kwamba asilimia zote Pacome yuko fit, lakini pia refa anahitaji kwamba ajiweke fit. Nimeshuhudia baadhi ya picha nyingi ambazo zimekuwa zikisambaa hususa katika mitandao ya kijamii ikionyesha Pacome Zouzoua akiwa anajiandaa, akiwa anajiweka fit, ambapo ameweza kufanya mazoezi akiwa baharini Coco Beach, mitaa pale Morocco. Tumeshuhudia mazoezi ambayo amefanya ni mazoezi kujiweka sawa kuelekea katika mechi ya amini ya Coastal Union kwa siku ya leo, ambapo mechi itaanza saa 12 kamili na nitaweza kutafsiria na kupa mtanange mzima wote ambao utatokea kwa siku ya leo. Ni jambo ambalo jema sana kwa Yanga. Pacome ni miongoni mwa wachezaji ambao uone tafsiri yake imekuwa kubwa, ni kama kuchezea nje, kwa sababu uwezo wake ni mkubwa sana. Kile ambacho amekifanya, ameweza kuamua mechi kati ya Yanga ambapo kipindi kile aliweza kumkaribisha Al Ahly kuweza kupiga goli 1-1. Ni mchezaji ambaye huenda pengine anaweza kauzika kwa urahisi kabisa. Pacome Zouzoua huenda akacheza kwa siku ya leo au la, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wako fit, kalfit. Ameweza kupata majeraha, ilikuwa ni mechi kati ya Azam Sports Club na Yanga katika dimba la mitaa ya Benjamin William Mkapa. Waliweza kuvunjwa Pacome Zouzoua na Yao ya Kouassi Attohoula, wote ni Ivory Coast. Sababu kubwa Azam waliamua kutafuta matokeo ya mapema, lakini pia kuwavunja mihimili ya Yanga ambao ni Pacome na Yao ya Kouassi Attohoula. Tushuhudie pengine atacheza kwa siku ya leo au la. Lakini pia stories zinasemekana kwamba huenda anaweza akacheza according to Ali Shabani Kamwe. Amesema kwamba wanategemea kocha leo atoe majibu sahihi, atacheza au acheze kwa siku ya leo. Una mtazamo gani? Na cheka na comment, tapitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.